Ili pia ni tukio la ajabu la nyoka, kitu ambacho ulikuwa unakielezea mahali hapa. Dada huyu anaitwa Neema Damas, ni mkazi wa Sanawari. Dada huyu yuko madhabahuni hapa akimshukuru kwanza Mungu kwa ajili ya kumponya mguu. Amepona kabisa, anamshukuru Mungu, ambalo ni jambo ambalo hakutegemea hata yeye.
Okay, mnakumbuka tukio la huyu dada pia kwamba na lenyewe ilikuwa ni nyoka. Sikiliza ndugu zangu, ndoto mnazoota mnazipuuza, zina madhara ya ajabu sana. Emfunua kidogo mguu wako hapo. Unazidi kukauka.
Mtumishi wa Mungu ulimpa miezi miwili tu baada ya maombi, na ndani ya huyo miezi miwili haijaisha, mguu umekuwa wa kawaida.
Haya, tuambie tukio la hichi kidonda lilianzaje? Tuambie.
Huu mguu baada ya kumaliza la maombi ya siku 50, nikawa miezi miwili, mwezi wa 4 mguu nikaota usiku nimeng'atwa na nyoka wawili.
Ukaota usiku.
Ndio.
Umeng'atwa wapi?
Hapa kwa mguu
Hapo hapo. Wapi? Hapo.
hapa, ndio.
Ukang'atwa na, yani umeota ndoto.
Nyoka.
Sikiliza vizuri. Umeng'atwa na mguu ulikuwa tu hauna shida yoyote.
Ulikuwa una shida yoyote?
Kaota ndoto umeng'atwa na nyoka usiku wawili.
Nyoka wawili. Ndio.
Hapo hapo kwenye huu mguu.
Hapa hapo kwenye mguu.
Baada ya hapo,
Baada ya hapo nikashtuka, nikampiga yule mmoja, nikamuua yule mmoja akakimbia.
yani ulishtuka kwenye ndoto au kwenye nini?
Huko kwenye ndoto huko huko nikamuua kwenye ndoto.
Yani kwenye ndoto sasa yani ukashtuka umeng'atwa kwenye ndoto. Matukio yote yalikuwa yako kwenye ndoto.
Kwenye ndoto. Kwenye ndoto maana aling'ata kwa nguvu sana yani.
Ndio, asubuhi ukaamka.
Baada ya miezi miwili mguu ukaanza kuwasha.
Ndio. Hapo hapo mahali paling'atwa hapo.
Ndio. Mguu wote ukawa unawasha, wote unawasha.
Baada ya miezi miwili. Hapo hapo ambako uling'atwa na nyoka.
Ndio.
Miezi baada ya kupita miwili mguu anasema ukaanza kuwasha.
Kuwasha. Baada ya kuwasha nikaendelea kukuna tu mguu ikatokea kiupele.
Ndio.
Baada ya hapo ukaanza kuwa na maji maji. Nimeenda hospitali wakaniambia atakuwa ni ugonjwa wa ngozi. Wakaniandikia dawa, nikawa natumia dawa lakini siponi kabisa.
Kwa hiyo ikapita miezi mingapi?
Miezi miwili.
Miezi miwili.
Ndio.
Unatumia dawa haiponi.
Haiponi.
Unatumia tu bado haiponi.
Haiponi, kidonda kimekaa miezi 4.
Yaani kidonda ndio kinazidi kutoa nini?
Na kinatoa maji na usaha.
Maji na usaha.
Ndio.
Angalia. Tukio lilitokea baada ya miezi miwili akaanza kuumwa. Baada ya hapo anatumia dawa miezi tena miwili. Jumla miezi minne, miezi miwili sasa. Anatumia dawa, kidonda ndio kinazidi kutoa maji na usaha. Hakiponi. Alipokuja hapa kanisani, kidonda mguu umeshakuwa kama vile umekuwa mweusi wote, yani kama umeharibika. Ndio tukaanza maombi. Nikanyunyiza maji ya upako. Nilimpa siku ngapi?
Nipa miezi miwili kwa sababu ilikuwa ni tarehe 13 mwezi wa pili kwa kongamano la ukombozi wa Nyayo.
Ndio. Sawa, ukombozi wa Nyayo.
Ndio.
Ndio kaanza. Baada ya siku ile kidonda wanasema baada ya siku ya ngapi kilianza kukauka kabisa?
Wiki ile ile tu kilikauka.
Wiki ile ile kikaanza kunyauka.
Ndio. Maana kilikuwa
Kumbuka ametumia dawa, ametumia kila kitu. Miezi yote miwili hakuna chochote, bado kidonda kinatoa usaha na maji. Na alipokuja alikuja na kidonda likubwa kweli.
niliambia ni dalili ya kansa.
Uliambiwa ni dalili ya nini?
Ya kansa niende KCMC.
Kansa. Sikiliza maneno haya. Magonjwa, ugonjwa wa kansa sugu. Yaani ni sumu ilipandikizwa. Haya magonjwa ambayo mnasema ni sugu, magonjwa sugu, si kisukari, si vitu gani vyote vile. Saa nyingine unakuta kuna kisukari ndiyo matatizo mtu jinsi alivyokuwa amekula, sio amekulaje ni kawaida, lakini kuna mengine sio ya kawaida. Tutu ghafla tu anapimwa anaambiwa kisukari. Hakuwa na historia ya kisukari wala ana hizo dalili. Ghafla tu anaambiwa kuna sumu ya kisukari iko ndani, kuna vitu si vitu gani, sumu kwenye mwili si vitu gani. Kumbe katika ndoto vingine mnalishwa. Unakula, unaota unakula, unafikiri ni juice, kumbe ni sumu. Sasa huyu aliota anang'atwa na nyoka. Kumbe yule nyoka ni nyoka wa nini? Wa kansa. Kupandikiza kansa. Unashangaa mtu mambo yanaanza kubadilika na change, Kumbe alipandikizwa nini? Kansa. Sema kwa jina la Yesu, mapando ya kuzimu kwenye mwili wangu yang'oke.
Kwa jina la Yesu, mapando ya kuzimu kwenye mwili wangu yang'oke.
Sema ng'oka, ng'oka
Ng'oka, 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 ng'oka kwa jina la Yesu.
kwa jina la Yesu. Sikiliza. Ndio maana ya maombi yana maana sana. Okay, kwa sasa hivi mguu umekauka kabisa, hamna tena usumbufu, uko vizuri kabisa.
Maumivu yameisha kabisa kabisa.
Maumivu yameisha kabisa.
Kabisa mtumishi.
Hata kutembea, mtumishi wa Mungu alikuwa anatembea kwa kuchechemea kidogo.
Tembea vizuri. Peni Yesu makofi mengi. Shangilie Yesu kwa makofi. Rudi tena hapa. Da, Mungu ni mzuri. Yesu mzuri.
Yesu ni mzuri sana.
Yesu mzuri.
Mzuri sana.
Inua mikono yako juu nikuombee tena neema zaidi.
Amekuja na sadaka yake ya shukrani.
Bwana Yesu, ninatamka upenyo, natamka baraka, natamka neema, natamka ulinzi juu ya maisha yake. Katika jina la Yesu Kristo, adui aliyempandikizia kansa hatamuona tena.
Amen.
Hatamuona tena.
Amen.
Kuanzia leo katika jina la Yesu. Amen.